Mkuu wa Mkoa wa Iringa Halima Dendego amewataka watendaji wa halmashauri zote kusimamia ukusanyaji wa mapato bila uoga ili kupunguza malalamiko ya wateja. Hayo yamebainishwa wakati wa ziara yake wakikagua vituo vya kukusanyia mapato katika wilaya ya Iringa, huku akimpongeza mkurugenzi wa halmashauri hiyo Wakili Bashiri Muhoja kwa kusimamia mapato kikamilifu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iringa. Tumekuwa tukiwapokea watu wengi wanalalamika, kwa nini huko tumepita lakini Iringa tunakamatwa? Kwa nini huko tumepita Wenda tunakamatwa? Kwa nini huko tumepita lakini tukifika Migoli tunakamatwa? Sisi wana Iringa tumejitoa kwa dhati, kwa moyo kuzingatia wananchi wanafata sheria na taratibu. Kwa hiyo hatutakuwa na huruma yoyote. Kwa hiyo mtu anayetaka apite salama katika mkoa wa Iringa ahakikishe makosa yake ameyarekebisha kabla hajaingia katika mipaka ya mkoa wetu wa Iringa. Na kosa ulilolifanya Njombe, umelifanya Mbeya, umelifanya Songwe, sio justification ya wewe kupita hapa salama kwa sababu kule wameshakutoza ushuru. Na wala sio tafsiri wanaotuletea wafanyabiashara kwamba anatozwa mara mbili. Ukishafanya kosa hutakiwi kufanya kosa lingine, kwa sababu ukionywa kwa kosa la kwanza, ukirudia la pili inabidi tukupeleke maeneo mengine, kwa sababu wewe ni mkaidi na sio mwelewa. Kwa hiyo mimi naungana na watendaji wa katika mkoa, wala hatutasita, kelele mpige, lakini yoyote anayevunja sheria na taratibu akiingia katika wigo wa mkoa wa Iringa hatabaki salama. TRA oye! Halmashauri ya wilaya oye! Halmashauri zote za Iringa oye! Tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanatii sheria, lakini tuhakikishe na sisi mapato tunayakusanya bila uoga. Nafikiri Watanzania watakuwa wametuelewa. Maanake amekuwa maneno mengi pale Migoli, pale Iringa, pale Wenda, pale Gingilani. Sisi tumeelekezwa na serikali tusimamie sheria. Kwa hiyo tuko makini na ninawapongeza watendaji katika vituo hivi wanavyofanya kazi ya kusimamia mapato. Lakini yule mtendaji ambaye ataenda kinyume, ofisi zetu ziko wazi, namba zetu ziko wazi, na huna sababu ya kusema sisi pale tunatoa rushwa, kwa sababu ukitoa rushwa na wewe pia una makosa. Kwenye rushwa mtoaji na mpokeaji wote wana nini? Wana makosa. Unapoomba rushwa, ofisi ya mkurugenzi wasiliana nayo, TAKUKURU wasiliana nao, namba ziko, mkuu wa wilaya yupo, wasiliana naye. Mimi mkuu wa mkoa nipo, wasiliana na mimi. Kwa nini useme mimi nimetoa hela na filisika sasa kwa ajili ya kutoa hela kwenye mageti ya mkoa wa Iringa? Wewe mwenyewe ni mhalifu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuweka uwazi ili tunapotoka hapa sisi wateja tunawathamini sana, wafanya biashara tunawathamini sana, lakini tunataka wawe watiifu kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nilipenda nije niliweke wazi hili ili viongozi wetu wajue huko juu kuna matatizo katika maeneo haya. Watu wanakwepa sana kulipa kodi. Madalali wa katikati wamekuwa wanasema sana. Ukitaka umsikilize yeye hana hata biashara hata moja. Sio mfanyabiashara, lakini ndio anasimama anasema hapana. Sisi tunataka wafanya biashara wasafiri salama, walipe kodi zao salama ili waendelee kukua, ili nchi yetu iwe salama.
Toka lese unasafiri zako kutoka Iringa kwenda Mwanza, unaendesha gari ukakutana na traffic hapa hivi, ume overspeed ili eneo, akakupiga faini ukalipa. Swali la msingi tu, utaitumia hiyo risiti au stakabadhi kwa kosa ambalo utalifanya Dodoma? Jibu ni hapana. Maana yake ni nini? Mfanyabiashara yeyote ambaye amekutwa na kosa fulani anatakiwa huko anakokwenda mbele awe amejirekebisha. Uwezi ukatumia stakabadhi ya sehemu fulani kwamba niliua mtu sehemu fulani kule nikafungwa miaka 30, kwa hiyo nimemuua mtu mwingine nilishafungwa kule kwingine, kwa hiyo ni wewe ili kosa la pili. Kimsingi anatakiwa afanye rebugging ili asikutwe na kosa hilo tena. Tukimkuta na hilo kosa linaendelea, maana yake sisi tunahesabu kwamba bado ni mkaidi.
Simamia sheria, kanuni na taratibu, maana yake tutafika kwenye malengo tuliyojiwekea. Tukianza kujihusisha na vitendo vya rushwa, hasa sisi watendaji, tunamkwamisha Mheshimiwa Rais, tunakwamisha maendeleo ya nchi yetu, tunashindwa kufika kule tunakotakiwa kufika. TAKUKURU tupo, sheria ipo. Maana yake watoa taarifa watoe taarifa kutumia namba yetu 113, na sisi tuko wa macho muda wote. Watoe taarifa, namba ya mkuu wa TAKUKURU iko wazi, inapatikana. Kwa hiyo tutatekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais ameelekeza, kukusanya mapato vizuri.
Msingi mheshimiwa, ni watu wafuate sheria pande zote mbili. Kwa upande wa TRA tufanye kazi bila kumwonea mtu. Tunapokuwa tuko kwenye wigo wa kisheria, sidhani kama kunakuwa na compromise.
Lakini pia wananchi wetu ambao wanatumia barabara yetu watambue kwamba swala la kodi ndio linalofanya tunapata barabara hizi ambazo tunaziona, ndio wanapata dawa na nini. Kwa hiyo wajitahidi kufuata utaratibu na kulipa hizo kodi ambazo zinatakiwa, na wenzetu wa TRA waweze kufuata utaratibu. Na sisi kama jeshi la polisi, sisi tupo kama ambavyo umesikia, tunashirikiana na wenzetu wa TRA kuhakikisha kwamba magari yanasimamishwa na kuweza kukaguliwa, na tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya hilo kwa kuhakikisha kwamba ushuru na kodi za serikali zinakusanywa kama ambavyo inakusudiwa.
Edes Mbaya wa Global TV Iringa.
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Agri. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram @laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.